Nzuri sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuongoza. Basi mimi ni mtangazaji wako Malio Cheto Njedengwa, niko na mwenzangu hapa mchambuzi Alex Katomondo. Tutakuletea dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza. Haya, wanakuja sasa vijana wa timu hii ya Nigeria vizuri kabisa, ananyang'anywa, anapora ule mpira sasa. Mpira unapigwa wingi wa kulia kule, lakini mpira unakuwa ni mrefu, goalkeeper chakula yake. Anacheza vizuri hapa na beki wake nyuma, anacheza katikati hapa, anageuka vizuri, anapiga pasi moja nzuri wingi ya kulia huku vijana wa Nigeria wanajaribu kutafuta nafasi, lakini anacheza vizuri Shomari Kapombe. Haya, bado vijana wa Nigeria wanaingia kwenye mlango huku, lakini anacheza tackling moja nzuri, mpira unapigwa pembeni kule sasa, wingi ya kulia, anacheza kwa kichwa vizuri, anatuliza pale. Haya, Mrisho Ngassa anaingiza pasi moja nzuri pale ya kupenyeza, lakini beki yule anakaa imara. Katomondo, unazionaje hizi dakika karibu 15 16 za kipindi cha kwanza?
Mpira umeanza kwa kasi, timu zote zimekuwa na kasi na Tanzania tumeanza vizuri kwa dakika hizi zilizotangulia. Kwa hiyo natumaini kama mambo yakienda hivi tunaweza tukafanya vizuri game hii.
Haya, goalkeeper ni Ali Mustafa Barthez, pembeni kule anasaidiwa na Shomari Kapombe, kushoto kuna Mwinyi Haji, yuko Kelvin Yondani, Nadir Haroub Cannavaro na Himid Mao Mkami. Haya, nafasi nzuri hiyo, piga kichwa hicho. Namna gani hapa, alikuwa nani yule? Bila shaka Thomas Ulimwengu, lakini kichwa chake kile inakuwa ni chakula kwa goalkeeper huyu Ikeme akivalia jezi nambari 16. Haya, anakwenda vizuri sasa pale Mrisho Ngassa ile bila shaka. Pembeni huku sasa, pasi moja nzuri, anaingiza mpira moja mrefu kule, anakwenda kuruka nani? Namna gani, alikuwa nani yule? Mbwana Samatta, jezi nambari 10 mgongoni. Haya, pembeni kule sasa anakwenda nani? Ahmed Musa. Mpira unakuja kwingi kushoto sasa, anakuja kucheza nani? Anacheza vizuri vijana wa timu ya taifa hii ya Nigeria. Huyu ni Lukman Haruna. Jina kubwa sana kusikia Lukman. Wenyewe wanamfahamu Lukman ni nani. Pembeni kule sasa wanang'ang'ana. Anacheza vizuri Shomari Kapombe, lakini Nigeria wanakontrol ule mpira sasa. Anakuja vizuri hapa jezi nambari 13 mgongoni. Katikati ya dimba pale, pembeni huku. Anakuja kutafuta nani? Huyu ni Solomon. Haya, anageuka anaingiza mpira mmoja pembeni kule sasa. Wingi ya kushoto kule. Anakwenda ni Ahmed Musa. Hatari kweli kweli Ahmed Musa huyu, muuaji mzuri kweli kweli. Nafasi moja nzuri, mpira unaingizwa hapa. Namna gani, lakini goalkeeper pale Ali Mustafa Barthez anakaa imara. Coach, kwa jinsi ulivyoangalia dakika hizi, labda tuna matumaini.
Matumaini yapo makubwa tu kwa sababu Nigeria walianza kwa kasi, lakini inaonekana wamedhibitiwa na sasa hivi timu yetu ya Tanzania inaenda vizuri kwa kucheza pasi ndogo ndogo na za uhakika zaidi. Kwa hiyo kama mambo yataenda hivi na uhakika tutaenda vizuri, tutafanya vizuri, tutatimiza malengo yetu.
Haya, mpira unaingizwa hatari hapa kwenye mlango, anaangushwa chini pale, lakini refari anasema amejiangusha mwenyewe. Kelvin Yondani anacheza vizuri kwake Haji Mwinyi, Haji Mwinyi anageuka, anacheza katikati pale vizuri. Haya, nafasi moja nzuri hiyo, vijana wa Nigeria wanaingia kwenye mlango kule, pasi moja nzuri, lakini nani yule? Nadir Haroub Cannavaro. Haya, wanakwenda vijana wa Nigeria, wanaingiza pasi moja nzuri, lakini anacheza pale Cannavaro, shuti moja, lakini wanakaa imara vijana hawa wa timu hii ya taifa ya Tanzania. Mpira unatoka, alikuwa ni Kelvin Yondani yule, anasema mpira ubaki uende wewe. Wanacheza nyuma kwa vijana hawa ni Solomon Kwambe. Haya, anakwenda sasa pembeni kule ni Lukman, lakini anakaa imara, mpira unatoka nje. Ana Haji Mwinyi, kipande cha mtu, jezi nambari 3 mgongoni, vile vile akicheza kushoto kule kwa timu ya Yanga. Haji Mwinyi.
Mpira unacheza nyuma kule vizuri sasa. Katikati hapa anakuja kucheza huyu ni nani? Huyu ni Faridi Musa. Mpira unaingizwa huko katikati sasa, Edimba pale anageuka. Pasi moja nzuri huko anakuja kutafuta pembeni huku sasa ni Mbwana Samata, lakini beki yule anakaa imara. Huyu ni Solomon Kwambe anacheza ule mpira vizuri. Haya, anacheza nani huyu? Ni Shomari Kapombe anakuja kucheza vizuri, pasi moja kule nzuri kweli kweli, anacheza 1-2, lakini mpira unanaswa katikati pale. Haya, anapenyeza sasa, anakwenda nani? Ahmed Musa unaingiza huku wingi ya kulia, nafasi nzuri kwa timu ya Nigeria huku, anakwenda nani huyu? Ni Simon, anaingiza cross moja namna gani? Haina mwenyewe. Anacheza pembeni kule Shomari Kapombe kwake Faridi Musa. Huyu sasa ni Mrisho Ngasa, jezi nambari 17. Mrisho anacheza Afrika Kusini sasa hivi baada ya kuondoka Yanga. Mrisho Ngasa anapoteza huo mpira, anacheza pasi moja nzuri Mrisho. Shomari Kapombe, haya nafasi nzuri anakwenda ni Thomas Ulimwengu. Anaingiza mpira mmoja mzuri namna gani? Nafasi ilikuwa nzuri kweli kweli hiyo, lakini ameshindwa kuunganisha. Anafinya pale vizuri Faridi Musa. Pembeni huku sasa anakuja kutafuta ni nani? Pembeni kule ni Mudathir Yahya. Wanaangusha pale, refari anasema nini? Mrisho Ngasa anaambiwa amka, umejiangusha.